Naitwa Radhia, ila unaweza ukaniita Dodo pia kwa jina linalofahamika sana.
Dodo pia.
Yeah.
So unaweza kuambia wapenzi watazamaji wa Djstv unatokea wapi?
Mimi nimetokea bara, naishi Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam, ila baadaye nikahamia Shanghai. Kwa sasa hivi naishi Shanghai. Zaidi ya miaka 10 nipo Shanghai. Yeah.
Shanghai ni China ama?
Yeah, iko China. Kwa hiyo nyumbani narudi mara moja kama ukiwa kuna research projects ndo nakuwa narudi, au yeah, mara moja moja kusalimia ndugu, marafiki. Yeah.
Dodo Pina. Wewe ni Dodo.
Yeah, jina langu ni Dodo.
Dodo. Kwa nini ukaitwa Dodo?
Nadhani nimekulia nalo. Si unajua hizi familia zetu za Kiswahili, mnakuwa mna majina ya shule na majina mnaitwa nyumbani.
Lakini jina limeenda ndipo Dodo.
Yeah, jina hilo limeenda yani shule kote mama akiulizia namtafuta Radhia, hamna hata mtu anomjua.
Shanghai ni China huko.
Yeah.
So hebu hapa turudi hapa Tanzania. We baba mama ni Mtanzania ama vipi?
Yeah.
Na elimu yako ulipatia wapi?
Elimu yangu nilipatia hapa Tanzania, then baadaye nikahama kimasomo kwenda kusoma Shanghai. Foundation, bachelor, masters, and right now I'm doing PhD.
PhD.
Yeah.
Congratulations kwako kwa elimu ambayo ulokuwa nayo. Kipi ambacho umevuna uko uliko kwa miaka 10 sasa?
Exposure, yeah, exposure sana tu. Lugha pia unapata kujifunza lugha tofauti tofauti, unakutana na watu wa makabila tofauti, unajifunza culture. Yeah, biashara, unapata opportunities nyingi. China wanasema it's a land of opportunities na kuna opportunities nyingi sana. Yeah.
Yes, Dodo, hebu tuambie hapa kiupande wako wewe unahisi vipi kuhusu Shanghai na hapa Tanzania, pengine kiculture, kiutamaduni?
Yani hizo nchi mbili ni tofauti sana, ni tofauti sana, ni kama ugali na maharage. Yeah. Kwa Shanghai uzuri wake kila kitu kiko simplified in terms of infrastructure system, kila kitu kiko simplified, ila Zanzibar is just Zanzibar. Huwezi ukatofautisha nchi yote na Zanzibar.
Kwa nini sasa?
In terms of food, mazingira, watu karimu, like don't quote me wrong, watu wa Shanghai pia ni wakarimu, ila ukiwa kama umetoka Afrika, ukiwa nchi nyingine unakuwa tofauti kidogo. Kwa hiyo ni rahisi kila mtu kukushangaa.
Hebu tuambie hapa Zanzibar, kipi ambacho umevutiwa nacho hasa?
Food, chakula, that's the first thing. Mazingira, sasa bahari, like hii bahari ni bule sana. Uende Maldives, bahari kama safi kama hii ni unaikuta kwenye private islands. Au Shanghai tu bahari safi kama hii unakuta private islands ambao resort wanakuwa wanazichukua, wanaziteka, wanasema private island. Kutumia bahari safi kama hii unabidi ulipe dola 300, 500 ili just kuenjoy. Ila kama hapa Zanzibar it's just free. Ni wewe tu muda wako kutembea kuja baharini. Yani hii kitu huwezi ukapata duniani kokote.
Dodo, how many language you speak now?
Three languages fluently: Swahili, Mandarin and English. Ila kidogo Kiarabu na Kifaransa kidogo, kwa sababu nakutana na watu wengi, nimezunguka nchi kibao kama Asia, nimezunguka nchi zote, kwa hiyo naokotakota lugha kidogo. Ki-Indonesia, Bahasa Indonesia naokota kidogo. Yeah.
Okay, tunakwenda mwisho katika interview yetu. Which song you like ama msanii gani Tanzania unampenda zaidi? Unamfananisha pengine na hiyo nchi ulokuweko, pengine Mtanzania anajulikana zaidi.
Kiukweli Diamond ni anajulikanika sana, Diamond Platnumz. Yeah. Hata Shanghai ukienda clubs, ukienda malls, ukienda supermarkets, utakuta nyimbo za Diamond zinapigwa sana.
Ina maana hadi China nyimbo za Diamond wanazipiga?
Yeah. Diamond ndo msanii pekee yake ambao unamsikia sana Shanghai, anapigwa. Then Alikiba he's good, but ila sisikii nyimbo zake sana. Yaani mpaka upate mtu ambao like anamjua Alikiba, uende kwenye African clubs ndio unakuta nyimbo za Alikiba zinapigwa. Ila sijui malls, supermarket hivi umeingia, Diamond anapigwa.
Hawa wa China wanazipendaje hizi nyimbo za Diamond, na kwa sababu sio lugha yao, kipi ambacho wanavutiwa nao?
I think kwa sababu Diamond nyimbo yupo I think under Universal. Yeah, Universal is a big studio, sijui ni studio ni nini hiyo. Kwa hiyo nyimbo zake zinakuwa zina exposure zaidi. Kwa hiyo wao wakipiga shuffle all like Universal song, Diamond ipo kule. Kwa hiyo inaenda. I think hata wasanii hapa wanaweza wakafanya hivyo hivyo. Hai, kwa kule sio kama nyimbo ni nzuri, hapana. Nyimbo ikishaingia kwenye international standard, they just shuffle, nyimbo zote zinapigwa.
Okay. Vipi yuko shemegi yetu huko China ama?
Yeah, yupo China.
Ni shemegi wa Kichina ama?
No, hapana. Hapana, sio China.
Wa wapi?
Huku kwa Afrika.
Okay, basi nilikuwa naye Dodo, mengi umeyasikia akizungumza. Ni mrembo, ni Mtanzania mwenzetu ama vipi? Lakini sasa hivi yuko nchi gani?
China, Shanghai.
China, yuko kule. Hebu tuongee kiongee ki shango hebu kidogo.
Niseme nini kwa mfano?
Kichina chochote yani.
Chochote. 你好，我是 Dodo，我来自坦桑尼亚。欢迎来在中国。
Ndio umesema vipi hapo?
Like, my name is Dodo. I'm from Tanzania. You're welcome to China.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama ya kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.